Senator Mundigi Alexander Munyi. 2 minutes, kindly.
Okay, Bwana Spika, ni asante kwa kunipa ruhusa niweze kuchangia statement ambayo imeletwa na Senator wa Kirinyaga, Senator Murango, kuhusu mambo ya maziwa. Mambo ya maziwa iko katika kilimo na katika kamati ile niko ya agriculture. Lakini mambo ya ajabu, Bwana Spika, wakulima wanaumia sana, wale wanalima wako na ng'ombe na pia kukamua ng'ombe na pia na mbuzi na kuuza maziwa KCC. Kwa wiki kadhaa kumetokea kisanga na vita nyingi katika kaunti ya Embu na kaunti zile zingine. Wakati ulikuwa nalia maziwa iweze kupata pesa ile inapatikana na rais wa Kenya na pia CS wa cooperative alikuwa anasema maziwa itatoka shilingi 50 pa 1 liter. Lakini mambo ya ajabu na sisi tulikuwa nang'ang'ana hata mkulima aweze kupunguziwa mambo ya chakula ya ng'ombe na pia na dawa siweze kurudi chini, ndio mkulima aweze kufaidika na bei. Bwana Spika, saa hii ukienda mlima kuna maziwa ama kuna zile zingine zote, asio mahali najua Embu, Kirinyaga, Tharaka Nithi, Meru na pia Nyeri, unakuta maziwa imeleta shinda KCC. Aiyo, mahali maziwa inawekwa hawawezi kusukua, maziwa imekuwa nyingi, bei ilikuwa juu. Bwana Spika, ni kitu ya huzuni kwa sababu wakulima wa maziwa wanateseka, wanaumia. Mambo ya ajabu, hizo kaunti wale walikuwa na maroni sasa hivi wameshindwa kulipa ile ndeni, wale walikuwa wanalipa school fees wameshindwa, wale walikuwa wanataka pesa ya kwenda hospitali wameshindwa. Bwana Spika, ningeomba tuweze kuonekana vile waziri wa kilimo na pia wa cooperative waweze kuangaliwa nini inaendelea, kwa sababu saa hii rais alisema maziwa, hakuna maziwa itanunuliwa bei kuliko shilingi 50. Hiyo ingine nikimalizia, Bwana Spika, mpaka waziri anaweza kuwa summoned na hii Senate akuja njibu ni nini inaendelea, wakati rais anasema maziwa inafaa iwe juu na inakuwa chini. Wakati huu nikimalizia, Bwana Spika, ni wakati nakumbuka katika kamati ya REPA kuna pesa ambaye
What is your point of order, Senator Korir?
niyo KCC haikulima.
Just a minute, Senator Mundigi. Samahani kidogo. Samahani kidogo tupate hoja ya nidhamu.
The mic.
Ya.
Asante Mheshimiwa Spika. Ningependa kuuliza Mheshimiwa Spika kwa sababu Mheshimiwa Mundigi mwenye ameleta hii mjadala si hajaongelelea mambo ya mlima. Lakini Mheshimiwa Mundigi, nataka kujua Mheshimiwa Spika kama ni kweli ya kwamba mambo ya maziwa ni shida ambayo ni ya mlima peke yake. Atuelezee kwa upana.
Na mlima ni wapi?
Hiyo mlima.
Senator Mundigi,
Ni mjibu.
mpatie
Asante Bwana Spika, mambo ya mlima nimesema kulingana na jua maziwa inalimwa katika Kenya mzima, lakini pahali maziwa imekuwa shinda ni katika mlima Embu, Tharaka Nithi, Meru, Kirinyaga. Kwa hivyo mimi nimesema ile kona ambaye najua iko na shinda, kwa sababu nataka nimjibu kama mambo ya kahawa, kama mlima inatoka shilingi 100
mlima. Senator Mundigi. Senator Mundigi. Senator Mundigi. Senator Mundigi ameuliza mlima ni wapi? Ni mlima upi unaita mlima? Just to kwa
mlima katika Kenya kuna regions, Mount Kenya ndio mlima, na mlima mnajua katika Kenya saa hii serikali ya Kenya Kwanza, rais wa Kenya.
Senator Mwaruma Jones Mwashushe. Senator Mwaruma.
Yeah, thank you, Mr. Speaker, for this opportunity to comment on a state.